Side chicks. Side chicks make marriages work. Kwamba hii mipango ya kando. Mipango ya kando.
Side chicks make marriages work.
Side chicks wale wadada inasaidia sana ndoa kufanya kazi.
Hebu niulize, hii ni story ambayo imewekwa kwa gazeti kabisa, gazeti
Iko kwa gazeti kabisa.
Yeah, si ni gazeti la Nairobi yani.
ambayo iko na editor kabisa,
Yeah.
Si ndio?
ati anasema ati side chicks.
What is the problem with that?
Side chicks make marriages work.
Make marriages work.
So what are you talking about?
Maybe
What do you mean ukisema make marriages work? Unajua sielewi kwa sababu I know people including me. When you say ati side chicks, ati no.
Yes, you have a side chick inakuwa ni kelele.
What I'm trying to say is ati how does it work when you have a side chick?
Yeah. Side chicks.
How?
You are not even concentrating na hii moja. Unabidi unajuggle, unaiona kiivo, si ndio?
How?
Lakini uiangalie at this perspective,
Okay.
Yes.
Chris Dabeza, you have this side chicks.
Okay.
Kwanza anaweka mama on toes.
Hai?
Unaelewa?
Hebu ngoja kwanza.
What do you mean?
Kwanza.
What do you mean kuweka mama on toes?
Ngoja, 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 ngoja kwanza, ngoja, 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 Sugar Boy, ngoja kwanza.
What do you mean?
Personally, I'm not married.
Yes.
I'm dating.
Yes.
I don't have a side chick.
Okay.
I'm dating and I don't have a side chick.
Okay. Sasa unaona ukiwa na side chicks anamweka main on toes.
So what do you mean? Ah, no.
Kwanza anahofia kwamba, wacha
No. What do you mean?
Ah,
No.
nikwambie,
jamaa.
No.
unaona, angalia,
Surely.
Shame on you.
asikiza, si nikwambie hivi.
Shame on you.
Wacha nisikie basi nikwambie.
Okay.
Akimwona mama labda, ama mama akiona side chicks amejipamba, anajiweka vizuri, na yeye anakuta wow, competition ni kama mpango tu wa kando.
Okay, ngoja, ngoja, ngoja. Side chick ni nini? Oh, side chick ni nini by the way?
Okay, ngoja kidogo. Hebu maliza point yako ndo nikushangaze.
Yes. So unaona kwanza. Yaani niko na sababu kadhaa.
Okay.
Kwanza inakuwa ni kama competition.
Oh.
So mama naye anajituma upande huu.
Hai?
Marriage ina work kwanza.
Man.
Okay.
Kitu cha pili, wewe kama mwanaume tu kuna ile guilty conscious. Huyu side chick akikwambia ni help na 5K Chris haraka, kitambo umpatie kwanza, utaangalia kwanza nyumbani kina Kavilinge, je, wako sawa?
Okay.
Uwezi kwenda huku kama huko. Kwa hivyo unatengeneza kwako.
Okay.
Kwanza akikwamba 5K unajilazimisha mpaka nyumbani umesawazisha ndio umpatie. Kwa hivyo unaweka kwako
Hai?
Let's do this, eh?
pia vizuri.
Nataka to reverse the roles.
Yeah.
Yes.
All right.
Does it mean, eh?
Yes.
Mama Zamunda sasa hivi akutafutie DJ Genius itafanya ndoa yenu inoge?
Ehe. Ehe.
Kwa sababu ndo nataka nikueleze, nataka nilete hivyo.
Hajasema side nigga.
Yeah.
Nimesema side chicks.
Okay.
Nataka nilete hivyo.
Yes.
Sasa Mama Zamunda akikuletea DJ Genius inamaanisha pia sasa utatia bidii ili DJ Genius
DJ Genius. Ehe. Hiyo unaona kwa wanaume haiwezi, haiwork.
Bas, it's the same thing. Let me tell you what makes a marriage work.
Ehe.
Love, trust, honesty na respect.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yeah. Very true.
Lazima ufunge, umesema vinne.
Na bado sijamaliza.
Vidole ni vimalizike.
Bado sijamaliza.
Ehe.
Loyalty.
Loyalty.
Bas.
Na katika hiyo ni tamu.
Love, respect, honesty, loyalty na nini ingine nimemalizia?
Ehe. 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 Na gani nimesahau?
Truthfulness.
Angalia hata ukumbuki.
Mimi nadhani side chick lazima ikuje.
Ni honesty. No.
Lazima itaingiana tu mara.
Kwa hizo tano lazima wiki.
Na ukiangalia most African ama most marriages in the world, si ndio,
No. Hapana.
Yeah.
zime sustain. Na ukiangalia pale ndani kuna a lot of side chicks ambao wanaweka mzee on toes.
No.
Wewe kama mzee pia naye, kwa mfano mama
Hapana.
No.
amekukasirika, huwezi kufanya kufunction kwa vizuri, unaenda kwa side chicks, anakumassage, anakupikia, unatoa stress za mama, ukija kazini you are relaxed,
Do you know? Do you know? Do you know? Do you know? Do you know, Sugar Boy?
Ah.
marriage inaendelea.
Huyu ni nani huyu?
Do you know, Sugar, do you know your person, the person that Chris has said, unaweza kumpenda na mpendane.
Ehe. Yes. Yeah. Ehe. Ehe.
Kabisa.
She will do everything for you.
Of course.
Why do you need a side chick?
Of course. Boss, and let me tell you something.
Ehe.
Whatever you're looking on this other side, it is right here.
Yeah.
Yeah.
Manifest it.
Yeah.
Wacha nikwambie na mimi. Unaona ile kwamba comfort zone, kwamba ni huyu na huyu.
Yeah. Huyu ni nani
Unatulia.
And she's supposed to be your comfort zone.
huyu?
Mnakuwa comfortable.
She's supposed to be your
Ewe.
Sasa unaona ndio pale ameajichilia manywele, juu anajua ni yeye.
comfort zone. Amevaa t-shirt ya Blue Band.
Amevaa shirt ya Blue Band tu hapo, anajua ni yeye.
Kwa hivyo wewe unataka kupunguza, kuondoa monopoly.
Ukimweke
Nikana vile Kenya Power wanatuzimia stima wakitaka.
unaona.
Kenya Power wanatuzimia stima wakitaka.
Unaona.
Kungekuwa sasa na County Power, ukileta nuks tunakutoa tu.
Kuna kompo fulani. Umeona?
Karibu ni tusi. Wacha mchezo mzee. Wacha mchezo. Karibu ni tusi. Da.
Lakini kile cha ukweli, your person is your person.
Of course.
Of course.
There's a reason why you have that person.
Yeah.
Love her, respect her, give her loyalty, everything that you.
Yes. Be honest to her.
Why do you need a side chick?
Mnazi mwenga kaulewesha.
What do you mean?
Unaona mnazi mmoja, huo ni msemo wa Kimijikenda. Wanasema mnazi mmoja hauna pombe ya kulewesha. Lazima ukuwe na minazi kadhaa ndio upate pombe kadhaa.
Hebu kuja have your say. By the way, namba yetu ya simu ni 0719 012700.
Okay.
Na usikuja hapa kutoa ati maoni. Sitaki maoni. Mimi nataka utupe experience.
Yeah.
Yes.
Tupatie experience.
Give us an experience.
Yeah.
Yeah.
Kama labda wewe uko na mtu wako mmoja na mnapendana, mnaaminiana, basi njoo hapo utueleze vile inaendelea. Iwapo wewe pia kidogo umemtafutia mwenzako msaidizi, basi njoo useme jamani, mimi wangu nimemtafutia msaidizi na iko bam bam.
Umeishi Mombasa sana, umeishi Mombasa sana.
Yes.
Yeah.
Wana misemo yao wale kule mamu Swahilini kwamba mke akikosea usimpige, mtafutie nini?
Mtafutie mwenzake mke mdogo.
Mke mdogo atanyooka.
Hebu ondoka hapa.
Atanyooka.
Hello, good morning.
Hello Radio Maisha.
Yes.
Mambo vipi?
Niko poa sana Chris.
Nazungumza na Hakim, sio?
Ni Hakim Brian from LD.
Sema kabisa mzee.
Na support Sugar Boy mbaya sana.
Ai, ngoja kidogo, tulia Hakim.
Iko sawa.
Ala.
Hakim, tulia.
Ala.
Hakim, uko na mke? Uko na mke? Basi tulia.
Hapana, hapana.
Hata kama una date.
Tulia. Hakuna kitu natuambia.
Side chick haimaanishi kwamba umeoa.
Hakuna kitu natuambia.
Even if you are dating, bado
Yeah.
Hakuna kitu natuambia. Hello, good morning. Hello, good morning.
hajakuwa vizuri.
Morning.
Morning, mambo?
Yes, mimi naitwa Mr. Petlel
Kutoka Uasin Gishu, sio?
Kutoka Uasin Gishu Kaunti.
Okay.
Experience zangu Zulu, acha nikwambie.
Sema.
Yangu tukikosana na leo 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 leo. Lazima niwachane naye karibu siku 5 ama hivi upoe tu ipoe. Unajua hii bibi, unajua hii wanawake ni chuma bwana, lazima iende kwanza ikutane na baridi kwanza.
Ikapoe. Alafu hizo siku 5 unatulia tu ama unamtafutia mwenzake kidogo akushikilie?
Yeah, ipoe. Hapana, lazima ndoa ni moja bwana.
Asante.
Ndoa ni moja peke yake.
Ndoa ni moja bana.
Asante sana.
Ndoa ni moja. Namuona hapa kuna jamaa anajulikana kama Boni. Good morning Boni.
Hello, Chris the best, Sugar na Zuli.
Yes.
Habari ya Boni kutoka Othaya.
Salama sana.
Ehe.
Mi hapo ninasema tu sasa, ukiwa na mtu mwenye anakupenda, ya nini tena utafutie mpango wake?
Ambia huyu Rasta hapa.
Sugar boy, naambia Sugar boy, kama mtu anakupenda just be respect, honest and loyalty.
Yeah. Of course. Respect her.
Mambo inatosha.
Huyu ako karibu na bibi hapo kando.
Hello, good morning.
Hamuelewi.
Good morning.
Yes.
Yes, sir.
Vipi Chris na Mbezi?
Chonjo sana mzee, mambo?
Mimi nasema hivi.
Yes sir.
Tukiachana leo kesho natangaza ndoa.
Ati unasemaje?
Tukiachana leo kesho anatangaza ndoa.
Hey. Ati tukiachana leo
Kesho anatangaza ndoa.
Kesho anatangaza ndoa.
Yesu wangu, wanaume hawa ni kina nani hawa? Hello, good morning. Hello, good morning.
Morning.
Mambo, mambo my dear.
Yeah.
I'm good.
Hebu
Nazungumza na nani?
Unazungumza na Mama Wangare kutoka Kitale.
Karibu sana Mama Wangare.
Mama Wangare.
Yes.
Uko na spare part?
Umesikia hii mambo?
Nasikia hii maneno lakini ukweli ni kwamba wake wa nyumba wakishaingia kwa nyumba wanajisahau.
Yes ma'am.
Alafu kutoka nje anajipamba, anajipamba.
Ndio.
Ukiangalia WhatsApp ya mtu wako FB unapata kasaidi kake kameng'ara. Inabidi you work on yourself.
You see?
Hebu Mama Wangare.
Hebu nikuulize, wewe uko na mume nyumbani?
Mama uko na
Kwa hiyo sio swali ya kuniuliza mimi wewe. Ona.
Okay.
hebu oh, Mama Wangare.
Yes.
Mama Wangare. Leo mkisema mnaachana, uko na spare part?
Yes. Oh, lazima side chick atakuweko.
Wewe kama mwanamke, Mama Wangare, hebu nisikize vizuri. Mama Wangare.
Yes.
Leo mkikosana na mzee, uko na mtu wako mwingine unajua nita fall back hapa.
Yes. Wewe mnataka nichome na wenye wananisikia ni wengi.
Hey.
We, mengine usiulize hewani. Hapo sawa mama Wangari.
Lakini ashasema.
Kuna vitu una assume tu mwenyewe, usiulize.
Amekwambiaje mama akiwekwa kwa nyumba anajisahau, lakini akiingia FB ama WhatsApp aone yule side chick, pia yeye inamfanya wow, I have to up my game. Marriage inazidi kuwork.
Hebu ondoka hapo.